Okay, hii ndiyo multifunctional crusher. Ni mashine ya kusaga vitu vigumu au ni blender ya kusaga vitu vigumu. Sawa, kama unavyoiona. Na hizi zipo za design na ukubwa tofauti tofauti. Hii hapa ni ya lita 2000, yani ni ya kilo 2. Sawa? Lakini zipo za kuanzia kilo yani kuanzia robo gramu 250 na kuendelea hadi 2500. Kwa hiyo ni kuanzia robo hadi kilo 2.5. Hizi hapa zinafika. So hii inakuja na nini? Kwanza kuna waya wake huu, alafu kuna hii hapa sijui ni ite ni nini, sijui ni funguo ya kufungulia. Sawa eh? Hapa kufungua hapa ni kwamba unapandisha hizi. Hizi zinaenda huku. Hivi hivi ndo kufungua. Kwa hiyo hapa unaizungusha hivi. Kisha unainua. Na hata ukiona mfuniko wake ni mzito. Mfuniko ni mzito sana. Humu ndani kuna kuja vifaa vya ziada na kijitabu hiki, pia kuna brush humu, kuna hii hapa ni nani, ni vitu hivi hapa ni vitu vya ziada yani. Humu ndani kuna kuja na chekecheo hili hapa jipya. Pia kuna kuja hii hapa ya kusafishia. Yeah. So ili blender ndani linakuwa hivi. Ndani linakuwa hivi, na kama unavyoona kushoto kulia inakuwa hivi. Ili pia lina uwezo wa kuzunguka hivi. Hata unapokuwa unasaga unaweza ukalizungusha hivi hivi ili kwamba vile vitu vichanganyike vizuri. Na hii ni kuanzia kilo ngapi? Hii ni kuanzia kilo moja ndio inakuwa na mfumo huu. Lakini hizi ndogo ndogo za gramu labda ya 250 zinakuwa ni ndogo, hazina mfumo wa kuzunguka hivi. Zenyewe ni kutenga tu chini moja kwa moja. Kuhusiana na bei bwana inatofautiana mtu anaitoa wapi. Sawa eh? Kama unaenda kununua Kariakoo ile ya gramu 250, yani ya robo, inauzwa 180,000. Ile unaweza kuipata kwa 150,000 au 160,000 ya 70, lakini bei ya kuanzia wanaanza 180,000 Kariakoo. Hii sijui kama inaweza ikafika bei gani, lakini hii nimeagiza. Hii kwa bei ya kuiagiza, yani kuinunua tu ni 240,000. Kuisafirisha inachukua dola 19.5. Kwa hiyo kitu kama cha shilingi 50,000 hivi au 50,000 na. Sawa, kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo ni 200,000 kama na 90 na zaidi hivi. Kwa wapi? Kwa kusafiri, kwa kuagiza. Lakini kwa bei ya Kariakoo hii hapo unaweza ukaambiwa hata 600,000, unaweza ukaambiwa 500,000 hii. Kwa maana kama ile ndogo kabisa ya chini kabisa ni 180,000. Hii kubwa utaambiwa bei ya juu. Sasa inafanyaje kazi? Ni kawaida kama blender tu ya kawaida. Kwa hiyo cha kwanza uta plug waya kwenye umeme. Sawa eh? Unaanza kwanza hapa. Una plug hapa. Alafu unaweka kwenye umeme. Switch iko hapa. Hii hapa ndo switch. Switch hii hapa. Hapa hii ndo switch. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nitaweka kwenye umeme. Ukisha plug, ukisoma kile kijitabu kina maelezo yote pale. Maelezo yote yako pale. Ukitaka kusaga vitu vikavu zaidi, ukitaka kusaga vitu vigumu nini ufanye, yaani kila kitu kimeandikwa kwenye hichi kitabu. Sasa mimi nitasaga mchele. Leo naanza kusaga mchele. Nina robo hii hapa ya mchele, nitasaga mchele. Alafu kama kawaida nitakuja hapa nifunge. Nazungusha, alafu hizi napeleka hivi.
Unaweza ukaibandika hivi au ukaja tu ukaishusha moja kwa moja hivi, vyovyote utakavyoweka wewe. Ili mradi tu hii inakuja hivi. Sawa? Hii nayo ya huku pia inashuka. Hadi hapo nimesha lock tayari. Sasa nitakachokifanya ni nini? Nitawasha. Sawa? Nitawasha. Hiyo ni namba 1. Hiyo ni gia namba 1. Inaenda hadi kwenye gia namba 5. Kwa hiyo hii inakusaidia kufanya hivi. Kufanya hivi. Hii inaenda hadi kwenye sekunde, inasaga, yani yenyewe inasaga moja kwa moja kwenda kutoka, inaweza ikaanza hadi sekunde 1 hadi sekunde 20 au 30 inakuwa imemaliza. Sawa? Kwa hiyo nitafungua nione, je, imesaga? Okay. Mwenyewe unaona? Okay, mwenyewe umeona. Tayari umekuwa unga kama unga. Unga kama unga. Na hiyo imetumia gia namba 1. Hadi hapo unakuwa umemaliza. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Cha kufanya utatoa tu huu unga ulioko humu, na utoa, unaweka kwenye sehemu ambayo unataka, labda unaweka kwenye chekecheo, unachekecha vile ambavyo havijasagika vizuri unaviweka pembeni, na vile ambavyo unahitaji vimeshasagika unaviweka pembeni. Mashine hii ni maalum sana kwenye kusaga mambo ya viungo. Yes, mambo ya viungo, kusaga mitishamba, kusaga labda vyakula. Inawezekana labda ikawa chakula cha mifugo, inawezekana labda ikawa chakula cha kitu chochote kile. Mfano labda hawa watengeneza spice, yaani watengeneza viungo vya kupikia hivi, labda tea masala, sijui nini. Hii mashine inawafaa sana wasaga viungo, hii mashine inawafaa sana. Kwa hiyo hata na mimi nimenunua kwa niaba hiyo. Sasa kama utakuwa labda una uhitaji au unafanya hizo shughuli, sasa una uhitaji wa kusagiwa, usisite. Tupigie simu, njoo mahali tulipo tukusagie viungo vyako, kila kitu tunakufanyia. Na pia huu ndio mwanzo sasa wa kujifunza namna ya kutengeneza spice, kufanya nini, kila kitu tutafanya hapa Rabaone. Mimi kijana Naso wa Rabaone. Kama kutakuwepo na maelezo mengine unayohitaji kuhusiana na mashine hii, basi tuandikie message au tupigie simu ya moja kwa moja kwenye namba inayopita kwenye screen yako ya. Haina ugumu kama unavyoona, haina ugumu wowote kuicontrol mashine au kuiendesha hii mashine. Ni hivyo nilivyokuonyesha hapo na ndio inavyofanya kazi. Karibu sana Rabaone.